Mimi ni kinyozi mwanamke. Baada ya kumaliza elimu yangu ya msingi na sekondari, niliamua kuchagua kitu ambacho naona kinaweza kunisaidia kutoka kimaisha. Kunyoa kunaweza kunisaidia zaidi kuliko kwenda kujichanganya kwenye kazi nyingine ambazo watu wanazifanya. Ninaitwa Christina, fundi pekee wa kike kinyozi. Karibu kwenye ulimwengu wangu. Wa kwanza kunifundisha kaka yangu mmoja kijijini Kilimanjaro. Mwanzo wa kunifundisha ni baada ya kuniona nawasha generator. Kwa hiyo akaona huyu kama ameweza kuwasha generator atashindwa kunyoa. Kwa hiyo tulianzia hapo. Imenisaidia mengi kwa sababu sijawa tegemezi kwa mtu. Nimeweza kujikimu kwa yale mahitaji ambayo ninahitaji kuyafanya mimi peke yangu. Sijawahi kuona dada, japo wananiambiaga kwamba kuna dada, kuna dada, kuna dada, lakini hajawahi kuja kwenye macho yangu. Tunatamani tuwapate wadada ambao tutafanya nao kazi. Changamoto yake ni ile tu mtu kuridhia kuona kwamba huyu ataweza kweli.
Anapokaribishwa pale reception na kuonyeshwa kwamba atanyolewa na dada, anashangaa kwanza, ataninyoa huyu, ataweza kweli? Lakini mwisho wa siku anapomaliza kazi, anasema wow, next time nikija nataka ninyoe tena huyo.
Ni wengi sana ambao wamekuja kuzikubali kazi zangu kuliko wale ambao wameshindwa kuzikubali. Ni wachache kiasi kana kwamba siwezi hata kuwakumbuka. Wafanyakazi wenzangu wa kiume ambao mara nyingi ninakuwa ninakutana nao katika kazi zangu, wananipa upendo mkubwa. Nikienda kufanya kazi mahali, ninaweza nikaenda peke yangu hata bila msaada. Gharama yetu ndogo kabisa, kunyoa kichwa ni 5,000 na pia kunyoa ndevu ni shilingi 5,000. Nina wateja nusu kwa nusu. Nina wanawake na wanaume. Ninatamani sana kumhudumia mkuu wa majeshi au hata amiri jeshi mkuu mwenyewe. Wasiogope fani, wasiogope kitu chochote ambacho wanahitaji kukifanya. Mtu afanye kitu ambacho anaona kinamfaa kwa wakati ule ambao anaona kinamfaa, kwa sababu mwisho wa siku maisha ni ya mtu mwenyewe, sio ya watu wengine.
Mimi nachoomba tu wadada ama wanawake wafanye vitu vya tofauti ni zaidi kuliko kufanya vitu kwa kukariri.
Unajua vinyozi, tumezoea vinyozi wengi sana wanaume. Kwa maana niwe mkweli, kwa mara ya kwanza nilikuwa na shock. Yaani nilikuwa nahofia kweli ataweza, lakini sifikiri kama nahitaji kumzungumzia zaidi, kwa sababu kitu kinaonekana alichokifanya. Wewe mwenyewe unaona. Sehemu nyingi ninazonyoa huwaga inakuwa mashaka sana katika kuchonga. Hengo hizi ndio zinakuwa shida.